Shoprite.
Ni zoezi la ubomoaji wa majengo yaliyoongezewa katika kiwanja hiki baada ya mama mwenye eneo hili kusaka haki yake kwa miaka 14 pasipo kupata matumaini, licha ya mahakama ya rufani kuamuru mama huyu kupewa eneo lake.
Alinidhulumu Nyakato Sadiki Mkama baada ya kuomba nimuuzie eneo, akaamua kulivamia 2010. Nimeendesha naye kesi mpaka kwa majaji watatu, nikashinda kesi. Kwa hiyo jana niliweza kukabidhiwa eneo langu. Kwa hiyo naishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Baada ya zoezi hili kukamilika na kukabidhiana, tukamkabidhi huyu mama eneo na akapokea, na naamini mpaka leo wameongea na Nyakato, sio kwamba tu wamekabidhiwa, lakini pia wataishi kwa amani kwa sababu wameweza kuongea.
Ni majirani.
Sasa watakuwa majirani wema. Kwa kampeni hii pia inaacha ujirani mwema.
Upande wake mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Christina Mndeme ambaye amefika eneo hili na kushuhudia makabidhiano ya eneo hili amesema kuwa serikali haiko tayari kuona wajane na wanyonge wananyanyasika.
Haki ni pamoja na amani, pamoja na maendeleo. Kudhulumu haki inazalisha vizazi na vizazi. Watoto wa huyu hawatompenda watoto wa huyu mpaka vijukuu. Hiyo hapo ni eneo letu, babu yenu, baba yenu alitudhulumu. Watendaji wetu hawafanyi kazi vizuri, hawafanyi kazi vizuri. Unakuta ardhi hii na mmiliki mmoja wanampa na mwingine haki juu ya mwingine, na mwingine anapewa haki juu ya mwingine, na inakuwa chanzo cha migogoro.
Matatizo makubwa yanayotokea ni kwamba wale wanaopewa hati hawana muda wa kuweza kuongea na wale ambao wenye kile kizazi. Ardhi hii imepimwa akapewa yeye, ingawa ilikuwa sio yake kwa asili, na ndiyo migogoro inapoanzia.
Wanyonge wengi wapo wanalia, lakini anawafuta machozi kwa namna hii anayofanya. Ni watu wengi mno wamepoteza haki, wana shida, hawana uwezo wote wa kifedha, anawasaidia kwa njia hii.
Na mimi nimevutiwa pia, kwa sababu na mimi nina ya kwangu yanayo nisibu, ila nimepata tayari mwongozo na usahihi.
Mkoa wa Shinyanga ni miongoni mwa mikoa inayokabiliwa na changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi, umiliki wa viwanja pamoja na rasilimali mbalimbali, ambapo wamesema kuwa serikali inao wajibu kuhakikisha inatatua migogoro hii. Kutoka hapa katika eneo la Ibinzamata, manispaa ya Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry, The Amazon College ni kisima cha mafanikio.